Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, ambaye amefunga ndoa na Radhia Migomba ambaye ni mtoto wa mtangazaji mkongwe wa vipindi vya maudhui ya Pwani Mariam Migomba. Ndoa hii imefungwa kwa siri sana wiki kadhaa nyuma na mwezi huu Januari mwaka 2025, ingawa ilifanyika kwa siri sana na ilikuwa ni ya kificho ficho sana. Hakika wana Simba wamepata shemeji la ubaya ubwela na Ahmed Ally ameweza kufunga ndoa nyingine tena hiyo. Bwana semaji, semaji la CAF limeshachukua mke na tayari wana Simba wamepata shemeji ama wamepata jiko tayari huko, Ahmed Ally akiweza kufunga ndoa hii kwa siri sana, na maswali yakawa mengi sana kwamba kwa nini amefunga ndoa imekuwa ya siri kiasi hicho na haijawekwa hadharani kama jinsi ambavyo Ahmed Ally ni mtu mkubwa na anatokea kwenye taasisi kubwa, kwa maana ukizungumzia Simba Sports Club basi unazungumzia moja kati ya klabu kubwa hapa Tanzania, lakini pia unazungumzia moja kati ya klabu kubwa barani Afrika na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo endapo angefunga ndoa ingekuwa hadharani sana, basi ni moja kati ya ndoa ambayo ingekuwa imetrend sana, lakini pia ni moja kati ya ndoa ambayo ingekuwa imesifika sana. Lakini pia utakumbuka utani wake pamoja na Ally Kamwe, lakini pia utakumbuka pia vijembe ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye soka na nje ya soka, lakini pia utakumbuka namna gani ambavyo amekuwa ni mtu ambaye ana ushawishi sana anapokuwa anazungumzia sakata lake, lakini pia anapokuwa anazungumzia majambo yake, lakini pia anapokuwa anazungumzia Simba kwa maana taasisi ambayo anaifanyia kazi kama meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo. Sasa ingefanyika hivyo ama ingefanyika hadharani sana, ingekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kingeweka ushawishi mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu wakiweka comment kwamba huenda kuna jambo ambalo liko behind ambalo limemsukuma mpaka semaji kufanya hivyo, kufunga ndoa kisirisiri. Lakini pia wengine wakisema kabisa kwamba huenda anamuogopa mke wake wa kwanza ambaye aliweza kufunga naye ndoa, kwa hiyo huenda kama akawa anaogopa hivyo. Lakini taarifa zinasaga za taratibu taratibu kabisa, taarifa zinaenda mdogo mdogo, kwa hiyo huenda kuna siku labda zitamfikia, ama huenda labda kuna kitu ambacho bwana shemeji akawa anaogopa, huenda ndio maana akamwambia semaji kwamba ndoa iende kimya kimya ama ndoa iwe siri siri hivi hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado bwana semaji mwenyewe hajaliweka hadharani kwamba kipi hasa ambacho kimemsukuma mpaka kuweka ndoa imekuwa kisirisiri kiasi hicho ama ndoa imekuwa kificho kiasi hicho. Baadhi ya wanyaku na watu wamedakia alafu wameweza kuipata, alafu mambo yakawa kama hivi, alafu mambo yakawa yamenoga kwa bwana semaji. Weka maoni yako hapa bwana semaji kufunga ndoa ya siri kiasi hiki ina maana gani ama wewe unaona vipi hapo? Drop ya comment.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.